Na tukue watu wa amani wa kufanya kazi pamoja. Si ni ukweli? Na hii kitu itabidi niongeze hii kwa sababu ni muhimu, inahusiana na hii maneno. Niliona Mheshimiwa Ndindi Nyoro amejenga ofisi tamu sana ya ACC. Ati wote wakaambiwa wasiende kuchukua hiyo ofisi. Sasa nani anaumia? Ni Ndindi. Sasa hii watu kicha, hii shida kubwa bana. Na wameanza threats mpaka kwa wabunge. Wanatoa security ya wabunge. Wanatishia mpaka Rigathi Gachagua. Wacheni niwaambie, ule rais tuko na yeye saa hii, wakati walikosana na Uhuru, Uhuru hajawahi onyesha yeye madharau hata kidogo. Tumefanya mkutano na yeye hapa akiwa anachungwa. Wewe usilete madharau, kwa sababu kila mtu ni Mkenya na kila mtu ako na haki. Hii mkutano kuna mtu ametusiwa? Si tunaendelea vizuri? Sasa nyinyi ambao mnataka kuleta vitu ambavyo zinaleta maneno mbaya ya siasa, we will call you out. And I want to tell Kipchumba Murkomen, kinagaubaga mchana. Kipchumba Murkomen, wewe ni kijana mdogo, umepewa kiti kubwa ya interior security. Usianze nyege, tulia bwana. Wewe endea maneno mzuri. Kipchumba Murkomen, don't misuse the police force. Don't misuse the NGAO officers. They are there to serve our people, not to serve you. They are there to serve our people, not to serve you. Kwa sababu mnaleta ile maneno, nyinyi ndio mtaumia. Juzi walisema wanataka kushika Rigathi Gachagua, ati kwa sababu yeye anasimama na wananchi, na alisema elections za 2027 zikiibiwa hii Kenya haitakuwa the same. Aliongea ukweli ama aliongea mbaya? Wangapi walisema Rigathi Gachagua aliongea ukweli? Na Kipchumba Murkomen atumiwe hii video aone. Wananchi wanasema elections zifanywe vizuri na zifanywe vile inafaa. Wangapi wanasema elections zifanywe vile inafaa? Kwa sababu mkiharibu elections, mjaribu kuiba, haki ya wananchi ikose kufuatwa, hii Kenya yetu mtachoma. Na hii Kenya tunaipenda sana. Sasa mmetishia Rigathi ati yeye mtamshika. Simumshike basi. Simumshike basi. Mimi nasimamanga na ukweli. Nasimamanga na haki. Mimi Embu yetu naruhusu kila mtu afanye kitu, sijawahi pangia mtu mabaya. Watu wengine walisema mimi napangia rais abuiwe. Mimi napanga aje? Mimi sina hiyo pesa. Niko na pesa ya kufanyia nini wananchi kazi? Na ukiangalia hata ati watu ya Katoliki mimi nawaleta ati wabu rais aje? Kwani wewe uliona Mukunji amekuwa bilionea? Si huyu ni kijana mdogo mnajua kwake hapa? Sasa kunisingizia mwache. Lakini at the same time raia iheshimiwe na ipewe haki yake. Kwa sababu hao ndo wandusi. Na hii chama Malala atawaambia kuna chama inaitwa DCP. Inasema sikiza nini? Sikiza wananchi. Sawa sawa. Under Article 1 of the Constitution of Kenya inasema wananchi ndio key, na sisi kama viongozi tunatumikia wale wananchi. We exercise our powers. We derive our powers from the people. Si ni ukweli? Kwa hivyo hawa wananchi wakiongea tunasikiza. Hiyo ndio muhimu zaidi. Na wakati nimekuwa hapa, Riggy G amesema anataka kuwasalimia. Na amesema anapiga simu. Awasalimie kwa simu. Mnataka awasalimie? Kwa hivyo tukiendelea endelea, nikimpata nimwambie.
Wangapi wanataka kusalimiwa na